Yesu asifiwe. Mimi naitwa Maria, kwa neema ya Mungu ni mke wa mchungaji Reverend Bernard Berry. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na siku ya leo Mungu amependezwa kwamba tuweze kujifunza kutoka Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 16 hadi 31. Naongelea juu ya mkulima ambaye alikuwa amepanda vizuri katika shamba lake na kupata mavuno mengi, lakini mwishowe Mungu kafikia kumuita mjinga kwa sababu ya sababu nyingi. Lakini sisi kama wanadamu tutaona kwamba amekuwa mtu mwenye akili na mtunzaji, na pia angeweza kusaidia watu katika kuwasaidia financially, lakini Mungu alimuita mjinga kwa sababu alikuwa amejitayarishia yeye mwenyewe, hakufikiria wengine. Akawa anafikiria kwamba kuna uwezo wa kulinda alichokipata, kulinda maisha yake na kulinda hata familia yake. Vile tunavyoona sasa, viongozi wa siku hizi wamekuwa na ubinafsi, wakijifikiria wao wenyewe, wakitaka kupata pesa nyingi kwa ajili ya wao wenyewe na kusahau maskini. Ndivyo hivyo mkulima huyu alipoitwa mjinga, kuonekana kwamba alikuwa anajipenda yeye. Na mara nyingi tunafanya kazi kwa sana bila kumhusisha Mungu. Tunasahau kwamba iko siku tutaiacha hii dunia na kuviacha hivyo vyote, watu wengine wakavirithi. Kwa hivyo tunapoendelea hata kukaa na mali nyingi, tusipokuwa na Mungu, mali hizo haziwezi kutusaidia kwamba tujizuie kutokana na maradhi ya urithi ama ajali za barabarani ama ati kuweka familia zetu pamoja. Pesa hizo hazitusaidii pasipo Mungu. Kwa hivyo jambo kubwa ambalo Mungu anataka tufanye siku ya leo ni kwamba tutafute kwanza ufalme wake, halafu hivyo vyote tutazidishiwa. Sasa wapendwa, tutatafutaje ufalme wa mbinguni tukiwa hapa duniani? Na mbinguni pale tunaambiwa ni mahali pazuri ambako hakuna kulia, ni kusifu na kumuinua Mungu. Jambo la kwanza ambalo tunafaa kufanya sisi kama Wakristo ni tutambue kwamba vyote ni vya Mungu na sisi ni wasimamizi tu. We are just stewards. Tunatakana kutake care mali ya Mungu. Tukishatambua kwamba vyote ni vya Mungu, hatutakuwa na shida ya kujifikiria sisi wenyewe. Jambo la pili ni tuendelee kuwa na upendo, upendo kwa majirani zetu na upendo mkuu kwa Mungu, ambao sasa majirani zetu ni ndugu zetu wote ambao wako karibu na sisi, tuweze kuonyesha upendo mkuu ili Mungu azidi kutusaidia tuendelee kung'ang'ania ufalme wa mbinguni. Jambo la tatu, tuwe tayari kutunza na kusimamia vitu ama kazi za Mungu. Tuwe tayari kumtumikia Mungu katika roho na kweli, na tuwe tayari kusimamia. Kama ni mimea tuitunze, familia zetu tuzitunze, maana ni Mungu ndo aliwaumba na aliumba vyote. Kwa hivyo tuwe tayari kutunza ili tuendelee kutayarisha safari yetu ya kwenda mbinguni. Na jambo la nne, tuwe tayari kusaidia maskini na wasiojiweza. Wapendwa, kusaidia maskini na wasiojiweza ni kuonyesha upendo mkuu kwa Kristo na wengine. Kwa hivyo tusaidie maskini. Mtu yeyote anapokuja kwako kuomba msaada, uwe tayari kumsikiliza, hata kama hutaweza kumsaidia kifedha, umsaidie hata kwa maombi na mambo mengine. Tano, tujue ya kwamba tutakufa na kuacha vyote. Kwa hivyo tuendelee kujitayarisha ili kufikia ufalme wa mbinguni. Hilo jambo lazima tuliweke akilini kwamba tutakapokwenda mbio duniani, iko siku tutaacha dunia hii na kwenda mbinguni. Kwa hivyo vyote ambavyo tumekusanya tujue kwamba ni mali ya Mungu, na tutakapoviacha watu wengine watavirithi. Kwa hivyo tusing'ang'anie sana kuwa na ubinafsi, bali tuwe tayari kushughulikia wengine na mali zetu. Sita, maisha yetu yako mkononi mwa Mungu, kwa hivyo tusijisumbue kwa jambo lolote. Tusisumbuke kesho tutakula nini, tutavaa nini, bali tumwachie Mungu kwamba yeye ndo anajua maisha yetu, hata pumzi tunayovuta ni yeye anaitupatia. Kwa hivyo tusisumbuke, tumwambie tu Mungu ahusike na maisha yetu ili mambo yaweze kuwa vizuri. Na mwisho tuweke imani yetu kwa Kristo, maana yeye ni mweza wa yote. Tusipokuwa na imani kwa Kristo, mambo hayatafanyika vile tunavyotaka. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo tung'ang'anie sana kuweza kupata ufalme wa mbinguni. Hilo ndo jambo muhimu. Na Revelation chapter 4 inaongelea juu ya mbingu vile zilivyo. Tunaambiwa kuna malaika Wanazunguka wakimsifu Mungu, wazee 24 ambao wako mahali pale wakimsujudia Mungu. Kwa hivyo mbinguni ni mahali pazuri. Tukiendelea kusoma hiyo Revelation tunaona kwamba mbinguni ni mahali pazuri. Kwa hivyo tuendelee kung'ang'ania baraka hizi ambazo Mungu ametuwekea mbele, tukimtumikia Mungu katika roho na kweli, na tena tuzidi kumkumbusha Mungu yale yote tumetenda mema, azidi kutubariki na azidi kutuongoza. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo acha Mungu atubariki na neno hilo ili liendelee kutujenga. Tung'ang'anie sana ufalme wa mbinguni na vyote tutazidishiwa. Wacha tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa neno lako, maana Mungu mwaminifu kwetu, hakuna kama wewe. Asante Bwana kwa ujumbe wako siku ya leo kwamba tung'ang'anie sana ufalme wa mbinguni na vyote utatuzidishia. Kwa hivyo Bwana, tupatie moyo mkuu wa kuweza kung'ang'ania ufalme wako ili Mungu tuweze kutenda mambo mazuri machoni pako na hata kwa wanadamu. Asante Bwana kwa neno hili, maana umenena nasi na utazidi kutimiza Bwana ahadi zako katika maisha yetu. Kwani tumeomba haya tukiamini utatenda sawasawa na mapenzi yako, na ni kwa Kristo Bwana wetu. Amen.